Kinachotangulia nyuma yake watu wasiwe wanasimama. Tunatafsiri hapo. Kwa hiyo kiti kinakuja baada ya kuona hivi kuna haja sasa watu wanafanya nini? Wanakaa. Sawa? Shule inakuja baada ya kuona kuna haja watu wafanye nini? Wasome. Kwa hiyo kama ndivyo, maanake kutengenezwa kwangu kabla sijatengenezwa, kusudi litangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kabla hujaumbwa, kabla sijaumbwa, kusudi lilitangulia. Tuumbe mtu sasa ambaye atakuwa lecturer wa chuo kikuu. Tuumbe mtu sasa ambaye atakuwa engineer. Kwa nini? Kwa sababu pametokea upungufu wa wahandisi duniani. Ngoja sasa tuzalishe mtu ambaye atakuwa mhandisi duniani. Kwa sababu pana upungufu wa wanasheria, ngoja sasa azaliwe mwanasheria. Kwa kabla sijazaliwa, Mungu alisema hivi, anazaliwa mwanasheria, ataitwa John. Sawa? Na jana nikasema hivi, kwa sababu kabla sasa angalia, kama tunasema lengo ni kukaa, mtu anaanza hadi kufikiri hivi hiki kiti kweli mtu atakaa hakitakatika. Tumeona sasa tunatengeneza kiti ili mtu akae. Kwa sasa mtengenezaji anapokuja na wazo la kiti, anaanza kufikiria hiki kiti kikikaliwa kisije kikakatika. Sawa? Tutengeneze shule ili watu wasome. Je, haya mazingira yanajitosheleza kwa watu kusoma? Kwa kama kilichotengenezwa kimetanguliwa na kusudi, maana yake ni hivi, kabla Mungu hajakufanya alikutengenezea uwezo wa kulifanya kusudi ndani yako. Maana yake hatuna mwimbaji ambaye hana uwezo wa kuimba. Hatuna mwalimu ambaye hana uwezo wa kufundisha. Hatuna mchungaji ambaye hana uwezo wa kuchunga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua huyu anaenda kuchunga. Kwa hiyo lazima niwekeze uwezo wa kuchunga ndani yake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo kwamba kwa sababu kusudi limetangulia, lazima tuconsider scenario zote, criteria zote, ya kwamba kwa sababu huyu ni mwimbaji lazima tuwekeze uwezo wa kuimba. Kwa sababu huyu ni mtume lazima tuwekeze uwezo wa kitume. Kusudi, tuliposhindwa kujifunza kusudi, sasa wanatokea watu wanaenda kusomea utume. Jina la Bwana libarikiwe. Unajifunza nini utumishi? Najifunza umishonari. Sawa. Unajifunza nini? Najifunza sheria. Jana nilisema sija kuzaliwa mwanasheria, lakini sasa najifunza nini? Sheria. Sawa. Bwana Yesu abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoumbwa kimetanguliwa. Kwa kama kimetanguliwa, maanake pana uwezesho tayari ndani. Pana uwezesho tayari ndani. Kuna vile ambavyo unaweza ukasema hiki kitu siwezi. Kwa nini? Sio cha kwako. Sawa, cha kwako unakiweza. Baba mmoja yamkini wengi wenu mnaweza mkawa mnamfahamu. Hapo Rift Valley kuna askofu mmoja anaitwa Maswali. Sawa? Kuna kanisa la PAG pale Rift Valley. Siku moja zamani wakati nasoma diploma, yule baba akawa anafundisha, tulimwalika kuja kutufundisha kwenye kambi la Easter. Akawa anafundisha anasema, ukiona unasoma mpaka unaweka miguu kwenye maji, ujue hilo si eneo lako. Mimi nibaki tu namwangalia nikasema sijajua huyu baba anafundisha nini. Sawa. Nikasema mimi sijajua anafundisha nini. Sawa. Yesu asifiwe. Nakumbuka hata zamani mfumo wetu zamani sasa tunaweka miguu kwenye maji, sijui tunaomba, sijui tuwezi. Sawa. Kitu ambacho umezaliwa